Mambo vipi mwanafamilia wa 2GEZA Online, na kukutana kwa taarifa zote mtu kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Haji Manara pamoja na mke wake. Haji Manara pamoja na mke wake, unaambiwa mwanamke huyu amepata bahati sana. Bahati ya nini? Safari ilianzia Dubai. Ndio ujue kwamba hii ilikuwa ni tour ya Ulaya. Yaani hii ni tour ambayo wameamua kutembea nchi za Ulaya. Haji Manara pamoja na mke wake ambaye ni Zai. Safari ilianzia Dubai, yaani walipotoka tu hapa Tanzania moja kwa moja waliingia Dubai. Dubai walikaa ni takriban siku kama tatu hivi. Baadaye safari ikanyosha wakaelekea Uholanzi. Wamekaa kule Uholanzi takriban siku mbili. Baadaye safari ikaelekea Ufaransa, katika jiji la Paris. Na baada ya hapo naambiwa break ya mwisho inaenda kufungiwa Germany, katika nchi ya Ujerumani huko. Itakuwa ni Berlin, hatujui, itakuwa ni hatujui mji wowote ambako watakuwa wanaenda wao, lakini wanakwambia ndo safari yao ya mwisho. Kuna video hapa ambayo imeweza kupostiwa na mke wa Haji Manara, Zai. Zai sasa hivi ana furaha kweli kweli. Kila sehemu ambapo anakuwa anaenda anajitahidi kuchukua video kama kumbukumbu na anaposti. Unajua ni bahati kubwa sana kutembea mataifa makubwa kama hayo. Umetoka Dubai, umeenda straight ukaenda mpaka Uholanzi, umetoka straight umeenda Ufaransa. Kwa hiyo ni vile tu mwanamke anakuwa anaomba nipeleke sehemu fulani, nipeleke sehemu fulani, na mwanaume kwa sababu yupo na pesa, hana njaa njaa, anampeleka mke wake. Kikubwa ni kumfurahisha tu. Haji Manara anakuambia hata kwenye maandiko matakatifu, kwenye vitabu vya dini vinasema mkeo inabidi uhakikishe unampa furaha. Mpe kitu ambacho anakihitaji, fanya kila kitu, asijione ni mnyonge, asitamani maisha ya mtu mwingine, ila tu afurahie maisha ambayo yupo nayo yeye mwenyewe. So ni kitu ambacho Haji Manara anajitahidi kweli kweli kukitimiza, na of course ameweza. Hebu tuangalie kwanza video ambayo ameweza kuiposti Haji Manara, lakini pia Zailisa ameweza kuiposti. Alafu tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya watu hao kuendelea kuonyesha wakienjoy na kula bata la baraha.
Forever, we'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take.
Kabla kuangalia, wewe akasema kwamba Zailisa akasema kwamba summer in Paris, akaweka emoji ya love, akasema kwamba tour Eiffel, Eiffel, huu ni mnara ule mrefu kweli kweli, inaita tower. Na wewe akaja akasema kwamba Dula ifike mahali ufurahie mtaraka wako, maana huku ungemfikisha lini wewe. Wasema Zai na wewe sehemu zote umeenda na nywele hizo hizo. Wasema mbona hufurahi huyo dem. Wasema kwamba njoo unisaidie kufurahia. Wasema kwamba Tanzania Cup alafu kuna African Cup ambayo ni ya Davido na Chioma. Wasema enjoy mdogo wangu. Wasema kwamba naja huko mwambie Mood ajipange. Wasema kwamba da kweli sijui ungefika lini bila Manara. Hakika kuna wanawake ambao wana bahati sana. Wewe ni miongoni mwa wanawake ambao wana bahati na wanafurahia kweli kweli maisha yao. Kapo ya maana kabisa ulimwenguni, na mimi nikuwe haraka niwe kama nyie, na wakunda kweli kweli. Wasema Zaibugati, mimi nawapenda tu nyie, sinaga ujanja. Yaani kwa kweli jamaa anajua kutunza. Wasema tunaoteseka ni sisi Wanasema kwamba Haji Manara kaka, umejua kutimiza wajibu wako kwa huyo mrembo. Sidhani kama yule mwimba singeli kama angempeleka hata Buja. Wanasema enjoy to the forest baby girl. Wanasema kwamba Dulla Makabila alikupeleka Singida, Manara kakupeleka Paris. Ndio ujue kutofautisha wanaume. Kuna watu ambao wana care na wanajua nini cha kufanya. Hongera bro, you are giving her better life ambayo anastahili. Achana yule mwekezi angetufanya tuamini kama watu warefu sio wa kuoa. Wanasema kwamba you are two in the seat. Mko katika jiji la maraha. Express that public affection. Mnapendana kweli kweli, mfurahie. Bugatti mpige hata mpige okay. Lazima sisi wengine tukitoka TZ ni kablini, hatuna pa kwenda, yani hata TZ yenyewe hatuimalizi. Huyu kwangu MB tu kunitumia zinanisaidia. Sawa ni Paris. Huyo kameramani mnazurura naye, lakini yeye pia ameenjoy kweli kweli. Sema nini, anakaa nyuma ya kamera sana, kwa hiyo ni vigumu sana kujua kama alienda Dubai. Dulla Makabila kazi yake ni kutembea na hela kwenye gari tu, ila kutembea kaishia Chanika. Wanasema kama kabla hujalala mshukuru tena Mungu kumpata Haji Manara Bugatti. Wanasema kwamba nimegundua bila limwanaume kama Lihaji huwezi kufika huko. Yaani kiukweli huyu mwanaume amejua kukuheshimisha Zai, usije kumwacha Bugatti hata siku moja, utajuta maisha yako yote. Nasema hapo mlipokaa kizunguzungu nasikia mimi. Wasi kwamba I say tumekumisi jua kali, rudi Mr. Kaka anataka uanze kazi. Mungu alinde waja wako popote wanakoenda, basi wafanikiwe kile ambacho wanakitaka. Wasi kwamba tumeshawachoka sasa, sio kila kitu lazima uposti. Kwenda tu Paris kuoga, alafu kesho mkiachana utakuwa unaangalia hizo video unaumia na kulia, kwa sababu hautapata mwanaume mwingine wa kukupeleka huko na kufanyia vitu kama hivyo. Najua ushaonja utamu wa juice ya bamia, okay? Matangazo ya biashara haya. Mungu saidia shemeji asijegeuka jamani. Wasio kwamba wakubwa tu wanaenjoy sana jamani, tuacheni masiala, kuleni raha mama Bugatti, maisha ni mafupi sana. Anasema kwamba we mai wangu, wewe endelea tu kula raha zako mwenyewe, hakuna yeyote wa kukupinga, kula bata uwezavyo. Wasema bora buga vis Paris. Wasi kwamba anayekutaka anataka kujiunga kuomba, okay. Anayetaka tujiunge tufunge na kuomba tatu kavu jamani, tupate na sisi wakina Manara wetu na sisi tujumuike kama ambavyo wanaenjoy kina Zai. Jamani, Zai anakula bata sio poa. Jamani, tunamuonea mpaka wivu. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu, sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini sisi nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel pendwa TUGEZA Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa kugusa maandishi kwa subscribe, baada ya tukia kengele na kusema mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi ni Kelly na kazi yangu ni kuhakikisha unapata update zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Tena baadaye ndipo Mola akijalia.
The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever.